Bam bam, tuanzie katika riadha ama tukipenda mbio za marathon, kwamba hasa mashindano ya mbio za Lukenya University Marathon yalizinduliwa na tayari wale washindani wapo tayari kujibwaga kule kwa ajili ya kumenyania zile medali na hasa tonge nono ambalo wataliweka mfukoni baada ya kutoa hasa ushindi katika jumla ya vitengo sita. Mashindano haya ya marathon yatakuwa na lengo la hasa kuimarisha na kudumisha hasa kuhifadhi yale mazingira. Wanalenga kupanda zaidi ya miti milioni 1 hasa mwaka huu, na ni marathon ambayo itakuwa inaandaliwa katika kaunti ya Makueni. Tusikize wadau wanazungumziaje hasa makala ya mwaka 2026 ambayo yatakuwa yanaandaliwa mwezi Machi.
It is a marathon that we invite everyone, professional runners, as well as recreational runners or fun runners. So it means that it is a marathon for all ages. And we welcome you all. For us, it means a lot. This marathon means so much. We have the 10 million tree initiative, where we are targeting to grow 10 million trees in a decade. So far, we have reached 1,011,060 trees, and we are continuing through this journey. And through this marathon, we are inviting partners to come and join us. Those that are looking towards conserving the environment and mitigating climate change, that they come, they join us so that we can work together to be able to achieve this goal.
And now the stiff competition is between Rift Valley and Ukambani, because last year we had the lady who won the 21 kilometers was from Ukambani, and then we had the other one from Rift Valley. And most interesting is that we had foreign athletes. We had Congo, we had South Sudan, we had, was it Netherlands?
China.
And we had China.
Haya, tukiachana na mbio hizo za Lukenya.